Basi mimi na mke wangu, kwa sababu mtoto wetu tunampenda sana, tumesema kwamba hata tukinunua ana gari tayari, kwa hiyo hatutanunua gari. Sijui mna habari hiyo eh? Anayo gari tayari, hatutanunua gari. Tukasema binti yetu mpendwa ambaye tumetumikia mambo mengi ili kumfikisha hapa alipofika, tukamuuliza unapenda nini? Sasa wenyewe tukabakia tunacheka. Akasema mimi kwa sababu namfahamu mchumba wangu Innocent Kweka, nikishamtengenezea mazingira haya tutakuwa na furaha kubwa sana. Sasa mimi nikawa nasubiri aseme kiwanja ama Noah ama ka minibus fulani. Akasema uniletee tu jiko na friji. Mama umepata. Utachagua yoyote unayotaka. Friji aina yoyote na jiko la aina yoyote. Kwa nini? Alituambia kwamba mwanadamu uhai wake unategemea chakula. Kwa hiyo nikitengeneza chakula, nikapreserve chakula, nikapika vizuri, Innocent tutaishi kwa usalama zaidi. Madaktari hawa hahitaji viwanja, hahitaji gari, anayo tayari, wala hahitaji nyumba, jiko na friji. Asante sana.
Makofi mengi tafadhali, makofi mengi sana.
MC Kato kisha baby.